Ndugu yangu, nimalizie darasa hili kwa kuambia kwamba yanayotukuta Waislamu leo duniani, yanayotukuta yote, madhila na shida na tabu yanayotukuta duniani ni kwa sababu moja tu, kwa sababu moja tu ya kutoifahamu aya inayopatikana katika Qur'ani ambayo naisoma katika sura ya 43 aya ya 61. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zukhruf aya nambari 61, Allah tabaraka wa taala anasema wa innahu la ilmu lisaa, wa innahu la ilmu lisaa, na kwa hakika ujio wake yeye Isa bin Maryam, Yesu Kristo, la ilmu lisaa, kuna ishara kubwa ya kiyama, ndiyo ishara kubwa ya kiyama, ndiyo muujiza mkubwa wa kiyama. Fala tamtarunna biha, Mungu anasema msitie shaka juu ya hili, watabiuni, nifateni mimi, hadha siratun mustaqim, hii ndiyo njia iliyonyooka. Kwa kuyazingatia haya na kuujua huu muujiza, hii aya tu, hii ishara ya kiyama ndiyo njia yako Isa bin Maryam. Sasa kinachotukuta sisi Waislamu leo, jambo la kwanza, hatujui nini maana ya zama za mwisho. Jambo la kwanza, Waislamu hawajui nini maana ya zama za mwisho. Na kuomba Muislamu acha kiburi, fuatilia darasa langu la Akhiru Zaman, darasa la kwanza kabisa limo ndani ya YouTube. Kama una uwezi kufika katika YouTube, nitumie message au tafuta namna unitafute nikupe darasa zangu hizi za Akhiru Zamani, maana yake nini, zama za mwisho. Jambo la pili ni kwa sababu Waislamu hawajui kwamba hivi sasa hii dunia iko akhiru zamani, iko kipindi cha zama za mwisho. Jambo la tatu ni kwa sababu Waislamu hatujui kwamba Isa bin Maryam, Masihi Isa bin Maryam, Yesu Kristo ndio Mwokozi anayetakiwa kututoa katika dhiki na shida tulizokuwa nazo kwa saizi. Ndio matatizo ambayo tuliokuwa nayo Waislamu. Sababu kubwa tuliyokuwa nayo ni kutomfahamu Masihi Isa bin Maryam kwamba ndio mwokozi wetu, ndio njia yetu kwa dunia hii tuliyokuwa nayo. Kwa nini nasema hivi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika Sahih Bukhari hadithi ya 3435, man shahida alla ilaha illa Allah, mwenye kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wahdahu, ni Mungu mmoja, la sharika lahu, ana mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akakiri kwa moyo na kushuhudia kwamba Nabii Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake. Shahada ya pili. Shahada ya tatu, wa anna, na ya kwamba akakiri kwa moyo na akatamka kwa ulimi ya kwamba Isa Abdullah, wa anna Isa Abdullah, na ya kwamba Isa bin Maryam, Yesu Kristo, Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni nabii wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, ni neno la Mwenyezi Mungu aliloliweka kwa Bikira Maria, wa ruhu minhu, na Isa bin Maryam ni roho wa Mwenyezi Mungu. Na huyu mtu akakiri waljannatu haq, na pepo ipo kweli, wanaru haq, na moto upo kweli, adkhalahu Allahu aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Shahada sisi Waislamu ziko tatu, lakini nataka nikwambie wewe Muislamu unayenisikiliza, Kwa muda mrefu sana Waislamu tunajua ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun rasulullah. Tumekwama hapo, hatujui kwamba shahada ni tatu. Isa bin Maryam yumo ndani ya shahada tatu. Uislamu wako haujakamilika kama hujakiri Isa bin Maryam kwamba ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu. Ukikiri haya, dakhala Allahu aljanna, Mwenyezi Mungu ameahidi kukuingiza peponi. Lakini niambie ukweli Muislamu, lini umezunguka katika msikiti ukasikia hutuba inayomhusu Isa bin Maryam? Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, yeye Isa bin Maryam ndio muujiza, ndio habari ya mjini kwa nyakati hizi za akhiru zamani. Lakini it's not a discussion. Yani mtu ukimwambia Nabii Isa, yule si nabii, alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli na atarudi atamuua Masihi Dajjal. Yani Muislamu amemaliza hapo. Nini maana ya Masihi? Nini maana ya kalim? Ni neno la Mungu. Nini maana ya neno la Mungu? Nini maana ya roho wa Mungu? Anarudi kufanya nini? Tunafaidika nini sisi Waislamu na kalima ya tatu ya Isa bin Maryam? Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an sura ya 3 aya ya 55. Mwenyezi Mungu anasema sura ya 3 aya ya 55 kuhusu wale wanaomfuata Isa bin Maryam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya aya ya 55, anazungumza anasema, idh qala Allah, pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya Isa, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, inni mutawafika, hakika wewe tutakufisha. Sio atasinzia, hata kusinzia ni kufa. Acheni Waislamu kupindisha aya. Isa bin Maryam Mungu alisema atafisha. Ndio maana mtu unapokwenda Qur'an unasema Allahumma bismika amutu wa ahya. Ukiamka usema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amata. Inni mutawaffika, atakufa. Kwa hiyo kama unaleta tafsiri ya kusinzia, hata unapokwenda kulala ni kufa. Ndio maana unasema Allahumma bismika amutu wa ahya. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema ndani watawafana ma'al abrar. Ili darasa nimeshalizungumza sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimwambia Isa bin Maryam, hakika inni mutawafika, hakika wewe Isa bin Maryam utakufa, tena utafia pale msalabani pale. Hiki kifo Mungu anachomwambia ni kile cha Yesu Kristo, cha Masihi Isa bin Maryam kufia msalabani. Fuatilia darasa langu ambalo naeleza ushahidi wa kwamba Isa bin Maryam ndiye aliyesulubiwa pale msalabani. Mwenyezi Mungu aliahidi warafiuka, na tutakunyanyua. Alikaa, alikufa, akazikwa mle ndani, Mungu akamrudishia roho, akanyanyuka, akazungumza na watu, alafu akaondoka. Ile ya kwetu akurudisha kwetu. Wamutahiruka minalladhina kafaru. Allah alimwambia Isa bin Maryam, nitakutakasa na wale waliokupinga Wayahudi. Wajailu alladhina tabauka, na nitawafanya wale wote waliokufuata, fauka alladhina kafaru, wawe juu ya wale waliokupinga. Hili ni neno, ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Yoyote anayekiri kwamba Yesu Kristo ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu na ni roho wa Mungu, lazima awe juu siku zote ya wale wanaopinga ukweli huu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kusimamisha khilafa na kutawala hii dunia kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mfuasi namba moja wa Masihi Isa bin Maryam. Hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari 3443. Anasema Mtume Muhammad sallam, ana mimi Rasulullah sallam aula nasi, ni wa mwanzo kwa watu, bi Isa bin Maryam fi dunya wal akhirah. Mimi ni wa mwanzo kwa watu kumfuata Isa bin Maryam duniani na akhira.
Kwa hiyo ile Nabii Muhammad kumkiri Isa bin Maryam kwamba ni roho wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu, ndipo alipoanzia kupata hii nguvu aliyokuwa nayo na Waislamu wote waliofuata, kwa sababu walitembelea kwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kumkiri Isa bin Maryam, akumwisolate Isa bin Maryam. Na ndio maana ukiangalia ndani ya Qur'ani leo, ukiangalia hata takwimu tu za Qur'ani, ukiangalia neno Muhammad ndani ya Qur'ani limetajwa mara 4. Neno Isa, Yesu, katika Qur'ani limetajwa mara 25. Neno Masihi ambayo ndio Kristo, Kristo maana yake ni Masihi, limetajwa mara 10. Mwanamke pekee ndani ya Qur'ani aliyetajwa kwa jina lake, personal name, ni mwanamke anaitwa Bikira Mariamu, ametajwa mara 34. Kwa hiyo the whole story of the Quran is talking about Christ. Qurani ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam. Kwa nini ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam? Kwa sababu Mungu anasema Isa lazima arudi. Lazima arudi kukalia kiti cha enzi cha Daudi, kwa sababu ilitabiriwa hata kabla hajaja, akija lazima arudishe utawala wa Daudi. Nabii Daudi alayhi salatu wassalam alitawala dunia. Ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, surati Swadi. Isa bin Maryam lazima aje atawale dunia, physical administration. Victory belong to Jesus. Kuna wimbo fulani unasema victory belong to Jesus. Not the first coming of Jesus, the second coming of Jesus. Ndio watu watajua nini maana ya huu wimbo victory belongs to Jesus. He's a warrior. Sasa wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa bin Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa bin Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga, wakuua, wakumalize, kwa sababu umekataa kumkiri Isa bin Maryam. Tutalalamika sana, tunatengwa, tunapulile uamsho, mfumo wa Kristo, mfumo na bado mpaka Muislamu wa mwisho ambaye atamkataa Isa bin Maryam, dunia hii adhabu zinakuja. Leo Wakristo hawana matatizo, wana fedha, wana miundo yote, wanatawala dunia. It's because wamekiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini Waislamu tumegoma kumjadili Isa bin Maryam. Waislamu hatuijui thamani ya Isa bin Maryam iliyofanyika msalabani kwa kuongopewa na Wayahudi waliomkataa Isa bin Maryam kwa miaka 2000, kwamba Yuda Iskarioti ndio aliyefanyaje, ndiye aliyesulubiwa. Walakin shubbiha lahum, ndipo tulipopotezewa hapo kwamba ni Yuda Iskarioti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa maisha yote ya akhiru zamani, nabii wetu ni shahada ya tatu, Isa bin Maryam. Sasa kama umzungumzi Isa bin Maryam, kama umuishe Isa bin Maryam, if you don't survive the Christ, if Christ is not in you, huwezi kupita katika dunia hii. This is the truth ambayo utake usitake Waislamu, huu ndio ukweli na ndio unaonifanya mimi niingie makanisani, kwa sababu Waislamu ukienda kuzungumza habari za Jesus Christ, nani atakaye kusikia? Kwa hiyo nimalizie darasa hili kwa kuambia Waislamu, ilmu ya taawili ni ilmu inayohusu tauhidi, na kwa saizi anayekuja kusimamisha tauhidi ni Isa bin Maryam. If you don't speak about Christ, you are nothing. Kama uzungumzi habari za Masihi Isa bin Maryam, kama humuishi Isa bin Maryam leo, kama ufahamu kazi ya Isa bin Maryam aliyoifanya msalabani, first coming of Jesus Christ to hell, Nakwambia ukweli, unipende usinipende, potelea mbali. Lakini kinachouangamiza Uislamu ni kwa sababu ya kuishia ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun rasulullah. Tumegoma kwamba ashhadu anna Isa bin Maryam rasulullah wa kalimatuhu wa ruhullah. Hiyo tumeigomea Waislamu, hatutaki kukubali. Ambaye Mwenyezi Mungu alisema sura ya 5 aya 82, wala tajidanna akrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna naswara. Kwa sababu Mungu alijua nyakati za akhiru zamani Waislamu watakuwa wameshapoteza dini, lakini wanaomjua Isa bin Maryam ni Wakristo. Akasema itafika kipindi ambapo Muislamu wa kweli na Mkristo wa kweli watakuwa ni brothers, watakuwa wana undugu sawa sawa na wamme na mke, mawada. A true Christian and a true Muslim watakuwa ndugu. Hiki ndicho kinachonifanya mimi niingie kanisani. Sasa nyie kaeni misikitini, mtaona cha mtema kuni kama unachokipata watu wa Afrika ya Kati na Myanmar huko. Endeleeni kusema Mkristo ni kafiri. Fimbo za Allah zitawaua Waislamu, tatandikwa mpaka Muislamu wa mwisho, tadhalilishwa mpaka Muislamu wa mwisho. Usimlalamikie Allah wala usilalamikie mfumo Kristo, kwa sababu kinachotawala dunia saizi ni mfumo Kristo kwa mujibu wa Qur'an. Wajailu alladhina tabauka fauka alladhina kafaru. Kwa hivyo ndugu yangu, ninachokuomba kwa kumalizia darasa hili, kama unanitukana mimi ni kafiri kwa sababu ya ukweli huu ninaoufunua, it's okay. Mimi it doesn't matter. Wa kwanza kutukanwa alikuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabii wametukanwa, wamedhalilishwa, wamefanyiwa vitu vibaya. Nabii Yusuf alifanyiwa vitu vibaya mpaka na ndugu zake kabisa wa kuzaliwa tumbo moja. Nyie hamnisumbui chochote. Nitaendelea kuyahubiri haya, nitaendelea kumzungumza Masihi Isa bin Maryam, kwa sababu shahada ya Muislamu haikamiliki bila kukiri kwamba Yesu Kristo ni nabii wa Mungu, ni neno la Mungu, ni roho wa Mungu. Kama hujakiri hivyo, hata Nabii Muhammad hakujui. Allah ndio usiseme kabisa. We vaa makanzu, swali kutwa mara tano, utaishia hapa hapa duniani kupiga takbira tu, lakini kwa Allah we ntuhele. Kwa hivyo insha Allah, Mungu akinijalia, darasa lijalo nitaanza kumfunua Masihi Dajjal tena na muifahamu fitnatul Masihi Dajjal maana yake nini. Kwa mukhtasari tu, huwezi kumjua Masihi Isa bin Maryam kama humjui adui wake ambaye anaitwa mpinga Kristo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ni hadithi iko ndani ya Sahihi Muslim, hadithi ya 2946. An Umran bin Hussein qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma baina khalqi Adam ila qiyami saa khalqun akbar min Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma baina khalqi Adam, toka kuumbwa kwa Adam ila saa, ila qiyami saa, mpaka siku kiyama kitakapofika, hakuna kiumbe mbaya hatari duniani kama Dajjal. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, na mpaka akatufundisha. An Aisha radhiyallahu anha qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasta'idhu fi salatihi min fitnati Dajjal. Aisha radhiallahu anha, mama wa Kiislamu, mama yetu wa Islam, asema nimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa anaswali anajikinga na fitna ya Masihi Dajjal kwa kusema dua ifuatayo: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masihi Dajjal. Kinachotuangamiza Waislamu leo duniani kwa sababu sisi tumempinga Masihi Isa bin Maryam na tumemfuata Masihi Dajjal. Mungu anasema ndani ya Qur'an, wattaqu fitna, ogopeni fitna. Na hatujafundishwa sisi kumwogopa Masihi Dajjal, tumefundishwa kuogopa fitna za Masihi. Kuna tofauti ya Masihi Dajjal na fitnatul Masihi Dajjal.
Masihi Dajjal wala uhitaji kumwogopa, kwa sababu atakayedili naye ni Masihi mwenyewe Isa bin Maryam. Huyo ndiye atakayepambana naye. Akijitokeza watapambana, wala hataishi hapa duniani hata muda wa mwezi mmoja. Atakaa labda maybe 37 days, then Isa bin Maryam atakuja atamwangamiza. Tulichoambiwa sisi tujikinge ni fitnatul Masihi Dajjal. Ndizo hizi zinazokufanyeni Waislamu mwe na madhehebu. Ndizo hizi mnazoona mnaona Waislamu wote, kwa sababu adui wa kwanza wa Masihi Dajjal ni Muislamu. Kwa hivyo inshallah, haya inshallah baada ya darasa la leo, Mungu akinijalia, wakati mwingine nitaeleza tena fitnatul Masihi Dajjal, na nitaeleza nini maana ya dabbatul ardh. New World Order inakuja. Tunachosubiri saizi dunia hii maisha yaishe ni Irani tu aweze kuvamiwa. Siku ukisikia Marekani kamvamia Irani, ndio utajua kama mimi ni nabii wa Allah au sio nabii wa Allah. Na washukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, na kushukuru kunipa uwezo wa kuyazungumza haya, na kuomba ya Allah kwa rehema zako, kwa baraka zako na kwa utukufu wako ulioweka ndani yangu, maneno haya yawafikie Waislamu wa kweli wasiokuwa na kibri, yawazindue wamfahamu Masihi Isa bin Maryam maana yake nini. Na kuomba ya Allah, nyanyua maulama wa Kiislamu waijue haki hii, nyanyua Waislamu wenye uchungu na dini yako ya Allah, wayajue haya maneno nayoyafundisha, wayajue haya maneno yako nayoyazungumza kupitia kinywa changu, ambayo unazungumza nao kupitia mimi ya Allah, wajalie wajue hii haki, wajalie Waislamu ya Allah waijue shahada ya tatu ambayo hawaijui Waislamu, maana ya Masihi Isa bin Maryam, kalimatullah, rasulullah wa ruhullah, hawaelewi maana haya mambo. Ya Allah, uzindue ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazindue Waislamu wa kweli, wanyenyekevu, wale wanaokutafuta usiku na mchana, waijue haki. Wazindue Wakristo wa ya Allah, waijue nuru ya Qur'an, wamjue Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waweze kuwa salama katika mitihani mikubwa hii. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wawafikna lima tuhibbuhu wa tarda innaka ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Ah.